Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Chama cha wakulima nchini AAFP kimeadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika kwa kuhamasisha Watanzania kuchanja chanjo ya uviko 19 katika maeneo mbalimbali, ambapo leo kimetoa hamasa kwa wakazi wa jiji la Dodoma kuchanja chanjo kwa hiari. Uhamasishaji wa chanjo hiyo umeongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Bwana Rashidi Mohamed Ali.
Na waombeni sana tuchanje. Mimi nilichanja muda mrefu sana, lakini nilikuwa natafuta nafasi ya kupata yani neno kwa wenzangu alafu kuchanja. Mimi mikutano mingi ya serikali nahudhuria na matenti haya yanakuwepo kwa ajili ya kuchanja, lakini niliona nikichanja kimya kimya kuna watu wenzangu wengine watakosa hii faida, na nimeona kwamba kwa upande wa viongozi wa siasa bado jambo hili hawakulitilia nguvu inayotosha. Ndio maana mpaka leo unaona hakuna taasisi, hakuna shirika, hakuna yani hata idara za serikali. Kwa hiyo nitoe wito kupitia mkutano huu, siwalazimishi na siwasemi vibaya, lakini kwa mfano taasisi ya polisi tumemuona pale IGP akichanja na Mheshimiwa Rais, tunamuona mkuu wa majeshi akichanja na Mheshimiwa Rais, tunamuona waziri mkuu akichanja na Mheshimiwa Rais. Kwa nini leo hatuoni hiyo activity katika maeneo mengine? Mimi nilifikiri kama kweli watu wanamheshimu Mheshimiwa Rais, kama kweli wanaamini Mheshimiwa Rais ndio mkuu wa nchi na ndio kiongozi mkuu katika taifa hili, amiri jeshi mkuu, ameamua kuchanja mbele ya watu, alafu taasisi za serikali na nini wote wako kimya, kwa nini? Nasema, narudia tena, siwasemi vibaya, lakini nadhani mimi nimefungua huu mlango makusudi, nitaka nipate hii nafasi. Kama kweli tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tulipaswa saa hizi namba ya waliochanja isingekuwa hiyo ambayo inatajwa sasa hivi. Tungeona kwamba viongozi wa polisi ngazi ya mkoa wanachanja, viongozi wa polisi ngazi ya wilaya wanachanja, viongozi wa halmashauri wanachanja, viongozi wa mkoa wa serikali, wa mikoa ya serikali wana. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kuchanja, japokuwa amesema ni hiari, lakini neno lile hiari, kwa sababu ni kweli huwezi kulazimisha katika jambo la namna hii katika mazingira haya ya hasa mambo ya tiba, lakini kama mkubwa wa nchi amechanja, ilikuwa ile hiari ni neno la hekima, lakini ndani yake kulikuwa na lazima, kwa sababu ingekuwa hiari hata Mheshimiwa Rais angechanja tu nyumbani kwake kimya kimya, asingejiweka mbele za watu. Lakini amejiweka mbele za watu kama ishara kwamba yeye amekuwa ni kiongozi, ameonyesha njia. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kitu cha kufanya hapo. Lazima mabadiliko yafanyike, kama tunavyosema mabadiliko ni lazima kwa slogan ya chama chetu. Na katika jambo hili la chanjo, kufuatia hali ilivyo na namna wataalamu wa afya wanavyosema, hasa hiyo ujio tena wa awamu ya 4, basi mimi nadhani tuna namna nyingine mpya ya kuongeza nguvu katika kufanikisha jambo hili. Na wataka viongozi wenzangu wa siasa wa nafasi mbalimbali, wale ambao wako tayari, basi waunge mkono kwa kuwahamasisha watu wachanje. Lakini vile vile mashirika ambayo yametengeneza hizi dawa, bahati mbaya zaidi sikukopi vizuri yale majina, lakini na wao pia tuwaombe wasaidie watu wenye uwezo au taasisi zenye uwezo kufanya uhamasishaji katika nchi ya hili jambo. Jambo hili si dogo. Mnaona ushahidi hapa leo, mhudumu ametoa elimu kidogo, umeona tumepata maswali karibu 8 hapa. Sasa maswali haya wangeuliza wapi? Lakini wapi sehemu nyingine wamepata nafasi ya kuuliza maswali ya namna hii? Pengine kama sisi tusingekuwa na mkutano huu, watu hao wangepata wapi nafasi ya kuuliza hayo maswali? Lakini jambo umuhimu, yani namna ilivyo umuhimu wa hili jambo, kwa nini imekuwa kama vile ni jambo la mzaa wakati tunazungumzia afya za watu? Kwa hiyo nimalizie tu kwamba mimi nachanja leo na viongozi wangu waandamizi ambao wako tayari, sijawalazimisha. Tunachanja kwa maana ya kuonyesha njia kwamba tulipofikia tunalazimika kuhamasisha Watanzania kwa ujumla, watu waende wachanje COVID-19 kwa sababu hakuna mwarobaini kulingana na mazingira yalivyo. Tunataka tusafiri, tunataka kwenda mbali, tunataka kusoma, tunataka kazi. Sasa isiwe masharti ukawekewe kama unakuwa unataka kwenda Dubai kununua mitumba, kununua magari ya mitumba ndio utachanja kwa sababu utazuiliwa kwenye ndege. Tuchanje kwa sababu ni hali ya kujiimarisha kiafya katika taifa letu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo kwa kifupi, sasa niko tayari kwenda kuchanja.
Kwa mtaa huu wote tunakunywa pombe. Haya, unachanja hiyo pombe nani hiyo chanjo, umekunywa pombe hatari. Haya, inakuwaje? Sisi tukafariki huku.
Wengine tunanyonyesha.
Kama utakuwa umekunywa haina shida, lakini kwa mfano kama ukiamua, ili usiwe na mashaka zaidi, ili usiwe na nini na mashaka zaidi, ungekaa at least siku 2 au 3 bila kunywa, ili ukisikia kitu tofauti ujue ni nini, ni kitu kipya kilichoingia kwenye mwili wako ama ni nini.
Kama una presha unaruhusiwa kuchanja? Kama una kisukari unaruhusiwa kuchanja? Ndio lengo langu nilitaka kuuliza hapo.
Kinga ni salama kwa watu wote, cha kwanza. Cha pili, ni salama zaidi kwa watu wenye magonjwa hayo ya presha, kisukari. Naomba nijibu na ya yule dada aliyesema ugonjwa wa kisasa HIV ni salama kwa watu wenye magonjwa ya kifua kikuu, hiyo inayoitwa TB, na magonjwa yote ambayo ni sugu, yale yanayochukua kinga kubwa ya mwili wa binadamu.